Mbele laandika Lowassa ana matatizo, yasema CCM, siri ya kuahirisha mkutano hadharani Ukawa wa mwaga mikojo ofisi za CCM. Lakini pia kuna habari picha inayomuonesha mgombea wa urais wa CCM Dr. John Magufuli akihutubia mkutano wa kampeni katika uwanja wa Sabasaba Kimande Isimani mkoani Iringa jana. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Dr. Shein atashinda kwa 60%. Mafisadi wajipange, Magufuli asisitiza kufa na mafisadi wala rushwa, wanyonge kuwa na sauti kunyanyasa sasa basi. Lakini kibajaji Malecela wamvaa mzima mzima Lowassa ni habari ambayo pia inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na nikiangazia katika kurasa zake za ndani, basi katika gazeti hili la Uhuru katika ukurasa wa pili, Dr. Kawambwa ahidi neema ya barabara, wanawake na fursa za ajira nchini. Exim yatoa msaada wa madawati. Lakini pia Jaji Lubuva akerwa na wanasiasa wapotoshaji ni ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu, Dr. Shein ushindi 60% asema CCM, ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini pia kuna habari inayosema vigogo Ukawa kuwekana kitimoto. Pia kuna habari picha hapa inaonyesha waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano, mgombea mwenza wa urais wa CCM Samia Suluhu Hassan akiweka shada la maua kwenye kaburi la aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya rais menejimenti ya utumishi wa umma marehemu Selina Kombani aliyezikwa jana shambani kwake katika kijiji cha Lukobe mkoani Morogoro. Ukiachana na habari picha, kuna habari inayosema Pinda aongoza mazishi ya Selina. Ukurasa wa 4 ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa 5. Ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 5, mchungaji Msigwa mbaroni, lakini kigogo TPA akana kuisikia CCC. BAKWATA yafafanua ni kuhusiana na mahujaji 50 waliopotea. Ujerumani kuisaidia Tanzania kijeshi, lakini Tanzania kinala fedha mtandaoni. Ndivyo gazeti la Uhuru lilivyojinadi katika kurasa zake za ndani, lakini hususan katika ukurasa wake wa mbele. Naliweka kando basi na aliangazia gazeti la Chapa Kazi katika ukurasa wake wa mbele laandika home shopping matatani tena, wafanyabiashara waidai mizigo iliyonaswa China, lakini kashfa ya kigogo wa polisi na mfanyabiashara wa unga ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Askofu Mokiwa azidi kubanwa, wataka nyumba yake binafsi iuzwe kulipa madeni yake. Huo ni ukurasa wa kwanza ambao ndio umebeba habari kubwa. Lakini katika kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili, sitakuwa mbunge wa ndio, asema Mwakalebela, lakini shule isiyotumia kalamu wala daftari yaanzishwa. Ukurasa wa 3 ni mwendelezo habari kutoka ukurasa wa kwanza, hususan katika kutoka pia ukurasa wa 4 pia ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 5, hakimu wa Mbagala hatari kwa wanyonge. Haya ndiyo Chapa Kazi linavyoandika katika ukurasa wake wa kwanza, lakini pia katika kurasa zake za ndani. Naliweka pembeni na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, laandika CCM waomba saa Ukawa, walalamikia vurugu, wataka amani na utulivu. Lakini pia imebebwa na habari picha inayomuonyesha mgombea urais wa Chadema na Ukawa Edward Lowassa akiwahutubia wananchi wa mji wa Muheza mkoani Tanga ambao jana walizuia msafara wake wakati akitokea Tanga mjini kurudi jijini Dar es Salaam kwa gari. Lakini kuna habari nyingine, majina 18 ya mahujaji waliopotea yatajwa, Msigwa wafuasi 63 Chadema mbaloni. Serikali ya kitaifa haijafikia lengo Zanzibar, yasema Jussa, lakini NEC haiwezi kubadili matokeo, asema Lubuva. Ni katika ukurasa wake wa mbele wa gazeti la Majira. Katika kurasa za ndani, ukurasa wa 3, Msigwa wafuasi 63 Chadema mbaloni ni habari ambayo inatoka katika ukurasa wa kwanza. Lakini UVCCM wavionya vyombo vya dola Zanzibar. Serikali ya kitaifa haijafikia lengo Zanzibar ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Katika ukurasa wa 4 ni kuna habari pia ambazo Dr. Magufuli asema mafisadi hawataki niingie Ikulu. Watu watano familia moja wauawa, lakini majina 18 ya mahujaji waliopotea yatajwa ni katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5, kipindupindu cha tafuna milioni 537 Kinondoni.
Yatishia kikao cha manispaa yaitisha kikao cha dharura. Lakini askari magereza kortini kwa rushwa. Mgombea ataka waandishi neki watende haki. Ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia katika kurasa zake za ukurasa wa pili na watatu ndivyo lilivyojinadi kwa kuandika hivyo. Naliweka pembeni na naliangalia gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wake wa kwanza. Habari kubwa, Magufuli apoteza mwelekeo, hakuna kulala. Wa CCM wadai ni watu wa mabadiliko, hawezi kuleta mabadiliko ambayo ndiyo ulikuwa msingi wa mabadiliko tunayoyasema. Wanawezaje kuleta mabadiliko? Tutatumia muda uliobaki kupitia kwa wananchi kuwaeleza msingi wa mambo haya wasipotee. Ndivyo linavyoandika Raia Mwema ukurasa wake wa kwanza. Katika kurasa zake za ndani, ukurasa wa 3, Dr. Magufuli apoteza mwelekeo ni ukurasa wa 3, lakini ukurasa wa pili hakuna kulala. Ukurasa wa 4, Nchimbi ampamba Bashe Nzega mjini. Lakini ukurasa wa 5, Mbeya na aibu ya vurugu za kisiasa, viongozi walaumiwa kuua viwanda, ajira yaelezwa sababu kuu. Lakini hoja ya vurugu hizo kuandaliwa na kuratibiwa na kundi lenye maslahi ya kisiasa inajengwa kutokana na mazingira zilivyotokea, kwamba vijana hao walishindwa kutimiza lengo lao hilo maeneo mengine yaliyosimamiwa na yaliyosimamishwa Magufuli, ikiwamo Mwanjelwa ambapo ndipo penye kuaminika kuwa chanzo cha vurugu za kisiasa zinazotokea jijini Mbeya. Ni gazeti hilo la Raia Mwema ndivyo lilivyoandika katika ukurasa wake wa mbele, hususan pia katika kurasa zake za ndani. Naleka kando na naliangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza laandika Msigwa na wengine 62 watiwa mbaroni, lakini wahusishwa kufanya fujo kufunga barabara. CCM yalaani vurugu zilizotokea mkoani Tanga. Lakini pia kuna habari picha inayomuonyesha mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akiwahutubia wakazi wa kijiji cha Kimande mkoani Iringa katika mkutano wake wa kampeni uliofanyika viwanja vya Sabasaba hapo jana. Neki ya vitoa hofu vyama uwizi wa kura, yasema hakutakuwa na mwanya wowote wa udanganyifu. Lakini mahujaji 18 waliopotea Maka watambuliwa. Ni habari ambayo takriban magazeti yote yameandika hivyo katika kurasa zake za ndani za gazeti hili la Habari Leo. Ukurasa wa pili ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa tatu, majengo chuo cha tiba cha kijeshi yakabidhiwa. Watano wa familia moja wafa kwa kukatwa mapanga. Ziara za JK ni msaada mkubwa kwa nchi, yasema Magufuli. Lakini pia kuna habari picha inayomuonyesha makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilali akiweka shada la maua kwenye kaburi la aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya rais management ya utumishi wa umma Selina Kombani wakati wa maziko yake yaliyofanyika shambani kwake katika kijiji cha Lukobe mkoani Morogoro. Ukiachana na habari picha, kuna habari inayosema serikali yaahidi utekelezaji malengo endelevu, ni ukurasa wa 3 huo. Lakini ukurasa wa 4 aeleza kilichomng'oa Chadema. Lakini ukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema wanawake wafunzwa utunzaji ardhi, wadau waombwa kuisaidia hifadhi. Lakini mgombea Chadema kukabili ajali. Lakini pia Malecela aelekeza ushindi wa kishindo CCM. Ukurasa wa 5, Suma JKT kuunganisha matrekta, lakini shahidi aikaanga kampuni ya China. Ukiachana habari hiyo, kuna habari inayosema afya kuendelea kubadili vifaa tiba, zatolewa milioni 15 kudhibiti kipindupindu. Ni gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za ndani, lakini pia katika ukurasa wake wa kwanza ndivyo linavyoonekana kama ilivyo unavyoliona. Lakini sasa niangalie gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa kwanza laandika CCM gonjwa, ndivyo inavyoandika. Mahujaji waliofariki wafikia 4173, lakini Lowassa asema dawa ni kuing'oa hainusuriki. Walaumu polisi kuwapiga mabomu wakazi jijini Tanga, lakini hakuna uwizi wa kura, yasema Neki. Pia kuna habari picha hapa inaonyesha mgombea wa urais wa Ukawa kupitia Chadema Edward Lowassa akiwapungia mkono wananchi wa mji wa Muheza mkoani Tanga waliofunga barabara ili azungumze nao wakati akiwa safarini kutoka Tanga kuelekea Dar es Salaam. Ni katika ukurasa wake wa kwanza wa gazeti hili la Tanzania Daima. Ukurasa wa pili na watatu ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa nne yaandika mgombea ubunge Chadema mbaloni.